E bwana, watu si wamemuibua Zuchu hapa baada ya Esma kumkosoa Maimartha na kupinga kila ambacho Maimartha amekisema kwamba Mama Dangote bwana aliolewa tarehe 11 siku ya birthday party yake, ambapo birthday party ilikuwa ni usiku. Mama Dangote aliolewa mchana na mzee Chelu kutokea huko London ambaye ana mke tayari. Yani Mama Dangote aliolewa mke wa pili, lakini sasa mke wa Chelu hakulizia Chelu kuoa. Yani Chelu aliondoka London pasipo kumuaga mke wake, na mke wake akaja tu akaona kwenye mitandao ya kijamii kuwa mume wake kaoa. Anuma na matukio kweli kweli. Sasa Mama Dangote unaambiwa hataki kuolewa mke mwenza. Kwa hiyo anamuomba sana kwa udi na uvumba kwamba Chelu anatakiwa muache Rizia mke wake wa kwanza, Mama Dangote abaki peke yake. Mama Dangote anasema yeye tayari maisha anayo, mali zipo, magari ya kifahari, majumba na nini, hataki tena ekaeka za ukewenza. Kwa anamtaka Chelu aachane na mke wake wa kwanza ili awe peke yake. Sasa Esma bwana sasa amekuja akakosoa, akasema kwamba hapana, sio kweli, mama yangu hajawahi kuolewa. Kwa hiyo Maimartha kudai kwamba Mama Dangote aliolewa tarehe 11, Esma anasema ni uongo. Anasema dada, acha uongo wewe. Haya, kaolewa lini? Mbona si ya watoto wake hatujui kama kaolewa? Anasema uulizage, ile pati ilikuwa ni siku ya kuzaliwa, hakuna ndoa iliyofanyika ile, hakuna ndoa iliyofanyika pale. Au wewe ulikuja na shehe wako ukamuozesha? Sasa maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli, kila mmoja ameongea lake. Watu wanasema mbona Zuchu akiandamwagwa na Maimartha, Esma waga hasimami kumtetea? Mbona Esma anapoulizwa kuhusu Zuchu waga anakimbia maiki? Kwa nini mama yake yeye alipoongelewa mara moja tu tayari Esma kaibuka hapa kumtetea mama yake? Means kwamba Esma jana anafurahiaga vile ambavyo Zuchu anashambuliwa. Huyu hapa anasema Esma, Esma, hebu naomba utuache. Mbona ya Zuchu, mbona waga hukimbii kujibu? Kiboko yako, kiboko yako yule. Huyu akaja akasema Zuchu ana undugu naye, mke au mume ni rafiki tu, anaweza kubadilika siku yoyote ile. Mama au ndugu hadi kuisha kwa dunia atabaki kuwa wako kwenye maisha yako. So hapa anasema Zuchu hana undugu na Esma, mke au mume ni rafiki tu, anaweza kubadilika siku yoyote ile, lakini mama au ndugu hadi kuisha kwa dunia atabaki kuwa katika saiko yako. Na huyu anasema kwamba Esma we naye, kwa hiyo kwa umri wa mama yako bado unaona ni sahihi kabisa kutambulisha hawara hadharani. Si bora angenyamaza tu siku ile kuliko kumruhusu Ommy Dimpoz amtambulishe Chelu mbele za watu. Anasema si bora angenyamaza tu watu wajue kweli wameoana. Ndio maana baba alitambulishwa. Kwa hiyo mnafurahia mama yenu na uzee wake huo kuhangaika na wanaume, aibu naona mimi. Huyu anasema mwacheni Maimartha jamani afanye kazi yake. Mtulizeni mama yenu. Esma na Diamond Platnumz, mtulizeni mama yenu. Kaeni naye chini, miaka 59 bado anahangaika. Huyu akaja akasema kwamba Esma, mlikuwa mnasherehekea ndoa ya mama kumbe, alafu mnatuzuga. Huyu anasema Esma, hapa nilitaka kukupigia nikuuliza jamani, au nililala pale nje ndani mambo yalikuwa yanaendelea mimi sijui. Anasema jamani Damai, mpe picha tu story anao yote. Huyu anasema Esma, hata kama ni uongo lakini mbele za watu Ommy Dimpoz alimtambulisha yule mjeda. Anasema lakini na ninyi jaribuni kumkanya mama yenu. Jamani mengine yawe siri ili kuwastiri. Huyu anasema Esma, kwa hiyo unatoa siri kwamba mama anazini bila ndoa? Ui, bora ungekaa kimya. Maimartha shikamoo, mwaka mzito sana huu. Anasema Esma huye naye mjinga kweli kweli, mmejisahau kwani watu hawakumbuki tena kwamba kwani watu hawakumbuki. Ommy Dimpoz ndo aliyetangaza siku ile. Hivi mnaonaga watu mazuzu? Anasema kenge wewe.
Kama naye akajua kwamba mwamba ana mke, anasema kwamba mkaamua waachane, kwani kuna ubaya gani? Mmesahau kuna teknolojia. So huyu hapa anasema kwamba Esma asikatae, labda tu kama familia labda Chelo alikuwa yupo, yani Chelo alikuwa hajaweka wazi kwamba ana mke. Kwa hivyo baada ya kuwa ameoa na wakawa wamejua kuwa kumbe ana mke, basi wameamua waachane. Kweli. Ndio maana Esma sasa anakanusha kwamba mama hajawahi kuolewa kwa sababu anajua kuwa tayari wameshaachana. Huyu anasema yani mimi nimesikiliza huku nacheka kimya kimya. Kwa hiyo bi harusi kaolewa alafu yupo zake Mbezi Beach hajaenda kwa mume. Huyu anasema kwamba Esma, ungetulia, hichi unachosema sio kuwa unamtetea, ni kumharibia kabisa mama yako, maana anafanya zinaa. Huyu anasema kwamba haya mambo bwana mnayataka wenyewe. Maana kila siku huyu Mai anaongeaga utumbo mko kimya. Huyu anasema kwamba Esma aibu, kwa hiyo jambo la ndoa unalikataa. Kwa hiyo tuamini mama yetu alitambulishwa boyfriend wake, sio? Huyu anasema kwamba tatizo mnaona aibu, mnaona aibu, mnaona aibu mama anawabadilisha wakina baba kila siku. Shame on your family. Anasema kwamba sawa, tupe ukweli basi Esma, tusimwamini Maimartha. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Esma ndio ukweli huo, na nuksi mnayo sasa hivi ataachwa kama wewe, kazi kuharibu tu ndoa za watu. Ndio maana na zenu hazidumu, maana kutwa kutia aibu. Huyu anasema Esma, adui namba moja wa Zuchu ni wewe. Humpendi kabisa Zuchu kwa sababu Kazuchu ni kabaya, unampenda Alia na Tanasha ila kwamba ila Uchu kwa vile ana sura ya mjomba ndo hamumtaki, ila Uchu kwamba ila Zuchu. Haya.